Direct kumzungumzia Harmonize kwa sababu sasa sijawahi kusikia unamzungumzia msanii mwingine tofauti na Harmonize.
Yaani msanii yoyote mwingine wengi nawazungumzia, lakini hata huyo Hamo pia. Kwani naogopa nini? Sitaki kumzungumzia tena.
Sasa ndio unyooshe maelezo.
Sitaki kumzungumzia Harmonize, sitaki. Yaani kutana na hata kama waandishi wenzio wakiangalia hii interview wajue kabisa kama wakija kukutana na mimi kuniuliza kitu chochote wasiniwekee vitu vya Harmonize kwa sababu sitaki.
Tunarudi kwa rafiki yako, mtu wako, mdogo wako, ni kipenzi huyu amekuwa
Ona mzungumzia Hamo wewe sasa.
ukimzungumzia. Hii ni ya moto sana kwanza. Kabla sijaanza na hii mpya ya muda mfupi uliopita. Bana, Harmonize katushtua sana unajua. Sasa ili tuiweke vizuri, tuizungumze vizuri kwenye ili uhusiano lake yeye na Abby Chams.
Yeah.
Hii hapa, hii ni mpya.
Yaani kwamba
Just don't hear my wife name and my name's there, you understand?
Hii ni mpya.
So you all should stop. Blogs, medias, do not mention my girl in any negative way. I'm not gonna fuck with you. I'm too emotional about my girl. She's too, too, too emotional.
Yo!
Kiswahili chake ni nini?
Ya, sikia sasa wewe najua ulishia la saba.
Yeah, mimi najiproud kuishia la saba.
Sasa sikia. Harmonize bana, kuna video aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, akawa ameonyesha mkono, akaonyesha analishwa, lakini pia wambea wakaunganisha matukio wakampata wakasema huyu ni Abby Chams. So watu wakazungumza maneno mengi sana, wakasema Harmonize yupo kwenye mahusiano na Abby Chams na vitu kama hivyo, lakini hawakumuonyesha sura, ila watu wameunganisha tu matukio. Sasa wengi wakamtukana pia. Takuja pia na kwenye comment ya dada yako Kajala ambaye alimind sana baada ya Stan Bakora kumuhusisha kwamba ile video ilikuwa inamuhusu kama Kajala. Sasa Harmonize ni kweli ana date na Abby Chams?
Siwezi kusema chochote kwa sababu sasa hivi mimi tangia nilipoanza hii program ya kushoot tamthilia yangu ya Zeragubu
Au umeachana na Harmonize?
nimeachana na Harmonize kwa asilimia kubwa sana kumuongelea wala kuwa niko naye kwa sababu niwe mwazi. Ndio maana hata kuna interview nilifanya nikasema yeye kama anapenda vya kwangu ni yeye, kama hapendi vya kwangu ni yeye, kama ana support vya kwangu ni yeye, kama support vya kwangu ni yeye. Mimi nipo kwake kwa ajili ya music tu anayofanya yeye basi.
Kwani mna ugomvi sasa hivi?
Hatuna ugomvi wowote. Mimi niko busy.
Sasa mbona kama kuna kitu sasa hapa?
Mimi niko busy na kushuti Zeragubu.
Ngoja kwanza, kama ana support vya kwako ni yeye, kama support vya kwako
Kuna mtu aliniuliza, je, mbona wewe unashuti Zeragubu afu Konde kama vile asupport chochote? Nikasema sio lazima kila unachokifanya unayempenda wewe ukaweza kusupporti kile anachokifanya yeye. Kwa mfano mimi kuna wasanii wengi wananipenda, lakini huwaga mara nyingi sana siwezi kusupport vile ambavyo wao wanavifanya. Maybe kwa reason, pili miemko, tatu. Kwa hiyo mimi hata kwenye swala zima la kumuongelea Hamo hii 2025 sitaki kabisa.
Utaki.
Yaani naongea rasmi.
Shida imeanzia wapi?
Yaani naongea rasmi ni kuanzia hii leo.
Kuanzia hii leo.
Hii leo kupitia wewe ndo mtu wa kwanza na kujibu hili swali na kujibu hili jibu. Mtu yote akikutana na mimi, yani tusizungumze masuala ya Hamo, sijui nani kafanya nini, sijui kafanya nini nani, kwa sababu mimi nina vitu vingi sana right now. Sitaki kuzungumza vitu vyote.
Umekata.
Hata Doto Magari alivyokuwa kakasirika juzi kati, watu kanifuata wengi sana. Nilivyomwona Doto kaya nikasema mimi nishasema 2024 ishaondoka na wale watu ambao walikuwa kuanzia 24 kurudi nyuma.
Au ndio unatumia ule msemo calls who call you?
Kwa hiyo mimi sasa hivi niseme tu huko wapo watu wake, wapo Abikubanga yuko Pimbi, yuko No.
Yaani shida ni kwamba kwa sababu hakusapoti au kuna nini? Tuwekane tu wazi. Unajua hapa ni meza huru.
No.
Yaani tuongee tu ukweli tu.
Mimi dogo, mimi niko mbele kwa mimi dogo tangia naanza kumzungumzia mimi yule dogo sijai ku nini hivi hivi.
Kudemand support la.
Yaani kwamba eti kwa sababu tunataka tena kuzungumzia kwa sababu sina no. Umeona kama mimi si Niva naipenda Yanga sana na nasumbua mabaa kibao ninapokuwa katika mabaa Tabata hapa, lakini huwezi kunikuta katika wasanii ambao wanaenda na Yanga uwanjani.
Asa hiyo Yanga hiyo taasisi.
Yaani kuna wasanii ambao wao ndo wafanya Yanga ndo baba ndo mama ndo chakula chao ndo kila, lakini mimi huwezi. Ila ukienda Tabata, ukienda Magomeni, ukienda Suapi, mikoani, Morogoro, Mwanza, ukisema Niva akikaa hapa kuangalia mpira wa Yanga atatusumbua mpaka basi. Yaani hata kama ni kona mwenzako atashangilia hivyo hivyo.
Nipo kwa ajili ya kupenda kitu, siko kwa ajili ya kupenda kitu nipate kitu. No. Kwa hiyo mimi nimesema wasanii kuwazungumzia zungumzia.
Kwa hiyo yani hii imetokea wapi? Kuna kitu.
Imetokea kwamba hakuna kitu. Mimi mwenyewe nimeamua.
Sio bure, kuna kitu. Tuambie tu ukweli hapa.
Mimi mpaka hata marafiki zangu nimwambia jamani, niliwapa muda wangu wa utumia wakashindwa kuutumia kwa kuona labda kama vile nimefeli, labda nimefanyaje. Kipindi kile kumbe nawapa muda ili nyinyi muweze kusogea. Right now nimefuta. Yaani hiyo tunasherehekea mwaka mpya, niko na kina Mbulu, niko na kina Baga, niko na familia yangu ile yote. Unaijua ile familia yangu mimi yote ile. Nikawaambia pale pale jamani, ikishaingia 25 mimi nitakuwa tayari niko hivi. Kwa hiyo ilivyoingia pale 23 tuko pamoja pale pale, jamani sasa yale mambo ya mwaka jana vile kwamba eti brother sina kitu njoo nisaidie, au brother bwana mimi bwana huko nimeishiwa kodi bwana kama unaopambana nirushie, au brother si hapana.
Au kwa
Mimi kuanzia 24 kurudi mpaka 22 nilikuwa nimepitia maisha fulani ya kipisi sana, kiona sakini maisha fulani magumu, sio yale kama ya sasa hivi bwana kula bata najisikia.
Afu hujapata msaada wote, hata akina Amu hawakupigia simu pamoja na kuwazungumzia kote.
Alafu sijapata msaada wote. Hakuna. Sio umeelewa? Yaani hamna, yani hamna, nisikufiche mdogo wangu. Yaani nimeishi maisha fulani. Yaani mpaka naamua kujikwamua, nanunua gari, nafanyaje, naanza kujenga lelelele hivi hivi, watoto wangu sana naanza kukumbuka kwa kusanya wote kwa pamoja. Sababu ilikuwa ukipata kitu unaanza kununua makuku, unaita washikaji, bwana njooni huku nimepika kimetoka. Sio, unawalisha wana ambao maskini ya Mungu hawana msaada na wewe. Kwa hiyo mimi of course 2024 imeondoka na yale yote. Let's say kama vile umeamua hii nyumba yako unaivunja, ikifika 2025 unaivunja, nataka nitengeneze kingine hata kibanda. Lakini ukivunja maana hizi paa zipo, hizi kuta zipo, hata kama sebule utatengeneza au sehemu nyingine ofisi, ukumbi, haitakuwa tena hapa, labda utakuwa upande wa kule, upande wa kule, upande wa huko, au utabadilisha.
So Super Mario anataka kutuambia kwamba sababu ya msingi ya wewe kuachana na kuzungumza mambo ya Harmonize ni kwamba umekuwa ukizungumza na umekuwa ukitoa support hiyo, lakini wana kama hawaonyeshi fadhila hivi.
Yaani hiyo pia ni kati ya vitu ambavyo vipo.
Kwamba unaweza ukawa unafanya vitu vinaenda afu watu hawasupport yani. Ukiwa na jambo lako una mute yani.
Watu kimya. Yeah. Kwa hiyo mimi na mute mpaka kwenye misiba. Yaani 25 hata kama mtu akifa na mute ambayo yuko kwenye familia yangu nitaenda. Mtu ambaye tete mwingine si fyako fyako nyoko nyoko. Mimi siendi. Yaani hiyo nishaamua kabisa siendi kwa sababu mimi hapa nishauguza. Alafu sijaona mtu akitoa ni support yoyote.
Support yoyote.
Nishafanya vitu vingi sana. Watu hawaoni support yoyote. Kwa sasa why tunakaa ni kwamba ni kuandafia. Kiangalia mimi ni mkubwa kuliko nimefanya tu kitu kidogo tu yani. Bora ni busy na Zeragubu, niwe busy na tamthilia mpya ambayo nataka nianzishe ya Mr. Mnyamwezi. Bwana niwe busy na biashara yangu tu ya makuku ya Kiswahili kuyatoa Singida huko kuyaleta kwenye kwa maagent huko Tabata. Niwe busy na watoto wangu kusimamia elimu zao na vitu vingine. Tayari na 43 bado 7 naingia 50, natafuta nini tena?
Kwa hiyo
Yaani hapa nyewe kuomba Mungu tu. Kuna madogo wameondoka na 32, wengine wameondoka na 30, wengine wameondoka na 20.
kumshukuru Mungu tu.
Yaani kumshukuru Mungu mpaka hapa ni kuendelea kuomba dua tu.
So unataka kumaanisha kwamba ni Harmonize tu au hata Kajala pia umzungumzie?
Yaani wote.
Hata dada yako Kajala?
Yaani sitaki kusikia mambo ya Kajala, kusikia si Diamond kafanya nini, sitaki kusikia si Amo kafanya nini, sitaki kusikia si, yaani sitaki.
Kwa hiyo zile
Yaani mimi nachotaka kujua mtu akija akiniuliza msanii yule wa kwenye Zeragubu au Niva Zeragubu imekuwaje au Niva si, yaani ile kaza sasa time unajua kuna muda una fight kwa ajili ya wana, alafu kuna muda unasema no. Nakuelekea wapi? Nimelogwa au?
kama unawapeleka wana mjini sasa.
Na mbona kama nawapeleka wana mjini, yani ndio ile kila siku ni konda na dereva wake, wao ni watumwa wa bosi wa Costa. Bado wanawapeleka watu mjini na kurudi, kambeba abiria kaenda mjini na kurudi mpaka abiria kawa na gari yake, bado wanapishana tena njiani wanakolomeana. We nini? Kumbe alikuwa ndo yule alikuwa anambeba. Nimeongea kikubwa afu nashindwa kunielewa, kiutanielewa ukiwa umetulia. Konda wa daladala na dereva wake wamembeba abiria kumpeleka mjini kumwacha Kariakoo pale afanye shughuli zake kwa muda wa miaka 6 au 7. Bado yule yule abiria sasa kajichanga kapata gari yake, anagombana na konda yule yule na dereva kupitia gari ile ilikuwa anambeba kwamba wewe bwana vipi mbona nizuia njia, wewe unatakiwa nipite hapa. Kumbe yule ndo alikuwa wewe kikubwa, yani mpaka uwe na IQ kubwa ndo utaelewa nimemaanisha nini. Kwa hiyo sasa hivi me I don't like listen
And talk.
about this guy.
Chanzo kikubwa cha Niva Super Mario kugoma kuzungumza mambo ya watu, mimi naweza nikasema ni kwamba Niende tu direct, Harmonize haja support au hatoi support kwa Niva Super Mario, si ndio?
Yep. Yeah.
Alafu wewe kila siku una prrrr.
Naingia ubaya na watu kwa mtu ambaye
Sema kuna watu wanasema hajakutuma, lakini Harmonize labda kumzungumza.
nani? Kwani ushabiki watu kama kumshabikia mtu unakuwa umetumwa?
Sasa kwa sasa ndo kwa nini ulalamike sasa?
Mbona hata yeye akikaa kwenye stage hivi akiona shabiki yake anakuja anamshangilia anapigwa pale, anawazuia wale watu wasimpige. Kwani anakuwa kamtuma wale kuja pale?
Kwa kutumwa, yani sio utumwa.
Sijataka malipo, sijataka chochote, supporting tu.
Support tu. Da.
Unajua zile, yani kitu ambacho kinaitwa supporting ni better kwamba da hata ile bwana birthday imepita ta bwana birthday yangu. Hata ile bwana happy birthday bro. Unajua zile?
Da kweli. Namba yako kwani anayo Harmonize?
Na tunawasiliana.
Kabisa, mna chat WhatsApp status unaona.
Wana kabisa. Kila kitu.
Sasa shida nini sasa?
Shida ni kwamba mimi ndo nimeamua sasa sitaki. Sasa shida ni nini sasa? Shida ni kwamba mimi ndo nimeshaamua, yani kwamba nimeamua, yani nimesema kumzungumzia msanii yote sitaki. Hata msanii ambaye
Sema tu direct tu kumzungumzia Harmonize kwa sababu sasa sijawahi kusikia unamzungumzia msanii mwingine tofauti na Harmonize.
yani msanii yoyote mwingine wengi nawazungumziaga, lakini hata wewe wamo pia. Kwani naogopa nini? Sitaki kumzungumzia tena.
Sasa ndio unyoshe maelezo.
Sitaki kumzungumzia Harmonize, sitaki. Yaani kutana na hata kama waandishi wenzio wakiangalia hii interview wajue kabisa kama wakija kukutana na mimi kuniuliza kitu chochote wasiniwekee vitu vya Harmonize kwa sababu sitaki. Wapo akina Ustaz Juma na Msomo watamzungumzia, akina Bimbi, akina Sunan, wapo watakaomzungumzia nao watu wake.
Nini kimemkuta Super Mario?
Mimi sitaki. Yaani of course kuanzia leo mimi sitaki. Yaani tena natamka rasmi. Yaani mwandishi yote akija akitaka kuniuliza maswali, aniulize tu maswali ya mimi na niulize mimi.
Ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 Januari,
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Kabisa. Hata full moon haijafika bado. Yaani hata mwezi kupasuka bado. Leo siku 14, kesho na mwezi tunaugawa.
hatimaye Mario Super ameamua kuweka wazi, kavunja ukimya, yani utaki kabisa.
Yeah. Yeah. Kwamba sitaki. Yeah. Sitaki.
Sema unajua interview zako ukizungumzia Harmonize zinatembea Kajala zinaenda, simu zilikuwa zinaita, lakini yani kutoka kwa Konde labda
Sawa, wapo wengine sana. Lakini sasa wapo wengine watakoenda watafanya viral. Sio bwana.
kwako imetosha.
Mimi kwangu imetosha.
Unamjua yule jamaa wa TikTok anasemaga basi imetosha, imetosha.
Yeah, yani kwangu mimi imetosha. Sana hata kama kuna show ya Amo, kuna sehemu nipo nimeonekana, yani kwamba kuna show ya Amo nikitokea lazima nilipe kiingilio.
Wafute hauingii bure.
Sitaki kuingia bure. Kwamba huyu anamzungumza kama no.
Kwa wasanii wanatakiwa wasupport pia
Hakuna katika hii Tanzania yetu hakunaga msanii wa Bongo Flava ambaye kamsupport msanii wa Bongo Movie kwenye kupost hata artwork.
Bongo Movie.
Lakini wasanii wa Bongo Movie sisi tuna shobo. Mtu akitoa nyimbo umechukua cover sio ya nani unaposti pale, ukichukua pale unaposti.
Hiyo ndo nitaka kukuuliza, yani kama una post una share huko.
Wao waposti chochote wana share, tunafiwa. Wengine hawatokei kwenye misiba, Amo sawa anatokea. Umeona hata hii juzi juzi tumeona hapa katokea msiba mmoja tu. Umenielewa? Lakini wao kwenye vitu vyao
Nyie mnakuwa kipaumbele sana.
shobo, yani zile mimi twin 25 sipo. Sipo huko kwenye twin 25 sipo. Sipo, yani sipo kuanzia kwa Bongo Movie, sipo hadi kwa Bongo Flava. Hata kwenye Bongo Movie yangu kuna baadhi ya watu wanataka kama ndo Mungu watu, yani wafuata wao, tunafuata wao, tunafuata wao. Mimi kiburi kidogo, mimi washakaga wasanii 4 5 hivi kuniondoa Tabata kurudi Kinondoni. Ile niliona so not bad, ni kitu kizuri, yani nimerudi. Umeona, lakini kuna vingine atataka ile bwana basi ndo mtu akilopoka sasa nitapiga watu ngumi kila siku hadi lini? Ni kukausha tu. Kwa 2025 mambo yashabadilika.
2025.
Yeah.
Take kuongea.
Huo na jambo lingine la kiserikali nifuate hapo sawa, kusifia miradi ya mama.
Jambo la kiserikali hapo. Hapo safi.
Kusifia miradi ya mama niite. Bwana unaje madaraja ama standard gauge sio manini niite. Eti kwamba kuna jambo la maendeleo sio limetokea niite. Eti mtu kaenda kwenye show kaimba watu wamemjalia sijui mfanyaje show imeharibika ndo nifuate mimi. I don't like that kabisa.
Da. Kwa kwenye movie zako hauna mpango wa kumweka Kajala hata kumuomba ukacheza naye?
Mimi nikimtaka Kajala kwenye movie zangu namfuata kupitia hela yangu.
Unampata?
Ya sasa si hela. Kwani Kajala
Lakini hizi story zake za Harmonize nini hutaki?
sitaki. Sasa mimi nakuwa na hela yangu bwana Kajala story inakuhitaji wewe, hela hii hapa tunahitaji tuingie mzigoni.
Sisi ni kazi. So umenielewa?
Lakini sasa hivi sijui Kajala kamtukana Stan Bakora, hautaki wewe.
Mimi sitaki kabisa watukanane, wapigane, wavuane nguo, watajua wenyewe. Ndio maana hata ile leaders pale imetokea, mimi wala sikusikia nimeongea chochote.
Hata hujaongea chochote.
Ya, kwa nini?
Hujatia hata nukta.
Hata nimekausha.
Hutaki kabisa, ni mazoea.
Waachane mabango, wapigane, wafanyeni vipi, mimi kimya Mnyamwezi.
Ila haikukupa faida yoyote kuwa unawazungumzia.
Na faida nilopata ni kwamba nashukuru Mungu, faida kubwa ni kwamba nimeongezea sana wanaokuja kunioji kupata hela kupitia YouTube, wakinioji mimi wakiposti, huwa hela zinaingia kwao, vijana wanapata ajira, hela zinaenda, wanalipana, na mpaka wengine wanagombana, kila mtu unashangaa ukakuita huku, ukakuita huku, wakati vijana kwa wanakuja pamoja, unaona ndugu zako hawa.
Wewe umeamua majungu tena, tuendelee majungu hapa hapa, si ndio?
Iko ndo nachoshukuru mimi, faida iliyokuwepo hapo. Vitu kwenda viral na vitu vingine, hicho ninachopenda mimi kwamba nimeenjoy.
Okay.
Watu wengi wameingiza hela kupitia sisi mimi nikikaa nikisema nazungumza kwa sababu kwanza pia mashabiki wengi wa nje ya nchi watu wakisikia mimi ninamzungumzia Harmonize kama mimi ndo mtetezi na kila kitu.
Sawa, umepambana sana.
Umenielewa?
Kwa hiyo yale mapambano yote.
Kwa yeah. Sijataka malipo mimi kwa naongea.
Shida sio malipo. Yaani nataka kuzungumza yale mapambano yote ya kuongea huku, kuongea huku, ama unaenda mjini na vitu kama hivyo. Kulikuwa hamna simu labda, mwangu blaza umetisha hapa chochote nini au sio malipo, yani ile yani unajua.
Nikizungumza waga mara nyingi anachukuaga anawekaga Insta story yake.
Sasa Insta story ni inasaidia.
Sasa yani kwamba ndo yani sio simu, yeye anachukuaga tu anawekaga Insta story yake kwamba kamkubwa umeongea, kaka kaongea basi. Yani ile kwamba mimi nakuwa ndo kama ndo mic yake. Lakini right now 2025 no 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 no.
Waandishi wa habari jamani, mtakao mnataka Marioo hataki kabisa kuongea, mtafute content zingine.
Yeah. Yeah. Tafuteni content zingine. Na hii Bongo Touch iwe ya mwisho pia.
Hatutaongea tena.
Yaani kwamba sitaki tena mtu mwingine tena atoke huko aje anaoji vitu hivi kwamba Niva kwa nini kakataa tena vitu hivi. Wakiona kwako wanataka
Sasa lazima waje kuuliza kwamba labda kuna maswali watakuwa nayo tofauti na mimi kwamba Harmonize kakufanya nini?
yepi wawe na milioni.
Unaweza kuwa Harmonize kakufanya nini mpaka hutaki kuongea naye?
Yaani sitaki kuongea naye kivipi?
Kuzungumza mambo yake.
Ya, hiyo mimi ndashamaliza, I'm finished hapa. Nikitoka hapa niko busy, kichwa kitu kiandike story hapa, script ya Zela Gubu. Zela Gubu kama hivyo leo usiku pia na post namba 5, namba 6 na kuendelea. Mtu akiandika Zela Gubu aje katika account yangu, asubscribe, acheke, afurahi, enjoy basi, yani hivi vitu hivyo.
Basi mimi naweza nikawa nimepata point.